Yetu ya kwanza inakujia kwa hisani kubwa kabisa ya Grace Products. Hawa ni watengenezaji wa vipodozi kwa kutumia vitu vya asili kama vile mazao ya nyuki, lakini wanatumia mafuta ya asili na matunda, na wanakuletea Grace Zoa Zoa ya meno, dawa ya meno ambayo tunatumia watu wazima, lakini wametengeneza nyingine ambayo ni ya watoto. Na kama umeona tangazo kabla ya soga haijaanza, inakuelezea kabisa jinsi gani dawa hizi zilivyo tofauti, lakini zina benefits ambazo zinafanana kwenye meno, kwa sababu mtoto mdogo hataki kutumia fluoride, lakini mtu mzima unatakiwa kutumia fluoride. Na hicho ndio kikubwa zaidi ambacho Grace Products imezingatia kwenye kutengeneza dawa hizi za meno za Zoa Zoa. Dawa za meno zenyewe ni hizi hapa, hii hapa ndio ya mtoto, hii hapa ya mtu mzima. Kwa hiyo make sure kwamba ukienda kununua dawa ya meno unaulizia dawa ya meno ya Zoa Zoa, na unanunua ya mtoto na pia unanunua ya mtu mzima. Bei ni nzuri sana, lakini unaweza ukawafuata YouTube, wana sessions nyingi sana ambazo wanaelezea kuhusiana na products zao zote. Unaweza ukawafuata YouTube ambao ni Grace Asili Yangu. Unaangalia product gani ambayo unaitaka. Kuna za nywele, kuna za uso, kuna za mwili, lakini kuna shampoo, sijui kuna face mask, vyote wanavyo. Ila unaweza ukawapigia simu kama unataka wewe bidhaa uletewe au unataka kuwa wakala au chochote, ni 0782 805777 au 0758999993. Instagram pamoja na Facebook ni Grace Vipodozi. So follow ili uweze kupata bidhaa zao nzuri kabisa. Sasa soga yetu ya kwanza, kuna video ilikuwa ina circulate kwenye WhatsApp groups nyingi sana, na hii video ilikuwa inaonyesha ni mama ambaye alikuwa anaongelea tofauti kati ya mwanamke na mwanaume pale anapokuwa na pesa, na alichokisema zaidi, alichoweka msisitizo ni kwamba mwanamke akiwa na pesa kumzidi mwanaume, basi heshima automatically inashuka. Tumwangalie alichosema, alafu tutarudi kuongea zaidi.
Baba, unatakiwa ukikatae kwa nguvu zako zote, kwa gharama yoyote, ni mke wako kuwa na pesa kuliko wewe. Sijui kama utanielewa kitu gani nazungumza. Pengine nitaongea maneno yanayowakwaza wa baba, lakini huwa siku zote nasema ni chungu, lakini ni dawa. Dawa hata siku moja haijawahi kuwa tamu. Yaani kataa kwa gharama yoyote mke wako kuwa na pesa kuliko wewe. Kwa nini? Kuna heshima hutaipata kwa mke wako akiwa na pesa kuliko wewe. Kawaida mwanamke hajaumbiwa huo moyo. Yaani mwanaume akiwa na pesa anaweza kukaa na mwanamke ambaye haingizi hata 100 na wakaishi vizuri, lakini sio mwanamke. Mwanamke akiwa na pesa kuliko wewe baba, kuna heshima utaikosa. Kwa hiyo katika mwaka huu 2020, pambana mwanaume, uwe na pesa kuliko mke wako. Yaani usikubali mke wako awe na pesa kuliko wewe. Unajua kuna heshima hutazipata, kuna majina mazuri mazuri hutaitwa na mke wako kama usipokuwa na pesa. Sijui kama ulikuwa unalijua hilo. Asante sana, Mungu akubariki.
Kwa hiyo je, ni kweli mwanamke akiwa na pesa zaidi ya mwanaume heshima inashuka?
Yeah. Huyu atakuwa hajafunzwa tu nyumbani kwao na wazazi wake. Sidhani kwamba pesa ndio kufanya kupe jeuri kwa kumdharau mume wako. Binafsi mimi naweza nikasema nimeshuhudia watu ambao wanaishi katika maisha ya ndoa, mwanamke ana pesa nyingi zaidi kuliko mwanaume, lakini heshima itabaki kuwa pale pale. Mume atabaki kuwa mume na mke atabaki kuwa mke. Simba mkali ule pale, lakini kwenye mapenzi anazaa.
Ndio.
Ushanielewa eh? Kwa hiyo mwisho wa siku sitaki kukubali kwamba pesa itanifanya mimi binafsi nimdharau eti mume wangu ndani nitakapokuja kuolewa, au nimdharau bwana wangu kwa sababu mimi nina pesa. Hapana, pesa itabaki kuwa pesa, itafanya tu majukumu mengine, lakini heshima kwa mpenzi wangu itabaki kuwa pale pale. Vipo vya kuvunjiana heshima ambavyo vitakuja kutokea baina yetu sisi. Ushanielewa? Kuna mambo mengi yanatokea katika mahusiano, vikombe vinagombana kwenye kabati, sababu si binadamu, lakini sio ile pesa nilokuwa nao ndio iwe chanzo ya kumshusha huyu bwana, kumuona hana thamani, ni mdharau, eti hata majina mazuri nisimpe, nisimuite habibi wangu, nisimuite nyonga mkali aini asali wa moyo, si ni majina yote mazuri mazuri, nisimuite mpenzi wangu, ama nisimpe heshima yake ndani, kwa sababu mimi nimemzidi kiwango cha pesa.
Mm.
Kuna leo na kesho. Haya, pesa mimi ikinitoka baadaye, afu yeye ndo akaja kuwa na pesa zaidi, pia na mimi anidharau, nitajisikiaje? Itabidi tukope sasa maumivu. Ashumu sasa yeye ndo mwanaume ana kiwango kikubwa cha pesa, alafu anakuja kunidharau mimi, mimi nitajisikiaje? Kwa hivyo the way nitakavyojisikia vibaya mimi, na mume vile vile atajisikia vibaya. Ndio maana tukaambiwa usimtendee mwenzako kitu ambacho wewe hukipendi.
Kwa kweli.
Kwa sababu na yeye pia ipo siku utakuja kutendewa utaumia.
Yeah.
Kwa hiyo katu abadani siwezi kumdharau mtu wangu kwa sababu ya pesa.
Ila wanawake jamani, wanawake jamani, yaani hapa tunamsikia tu huyu mama fulani anaongea, huyu mwanne. Mwanamke akipata hela anabadilika kiukweli, anabadilika atakapoishika hela ile pesa, anaona yeye kila kitu anaweza, lazima hata mimi kikweli. Siwezi nikasema wengine, hata mimi. Kwa sababu hiyo imekuwa kama ni asili ya wanawake. Hata kama hutomdharau kile ile kivile, lakini anaweza akakwambia kitu ukamjibu vibaya na ukaona huyu hawezi akanifanya chochote kwa sababu mimi mwenyewe nina pesa, naweza nikajihangaikia, kwa hiyo anibabaishi. Na mwanamke sio kwa mume wake tu. Mwanaume akipata pesa hata kwa marafiki zake. Yeye ndo yeye anataka kujiweka juu, asujudiwe yeye, Mungu yeye, kila kitu anaweza yeye. Kwa hiyo kiukweli mimi huyu mama naona kaongea point, wanaume watafute vyao. Na siku hizi wanaume wamekuwa hawahangaiki, wanasubiri mwanamke apitie huku, apitie huku, amhudumie. Utasikia mwanaume kakutongoza leo, kesho, baby sorry, naomba urushie vocha. Yaani leo tu umenitongoza, kesho unaomba vocha. Kwa hiyo wanaume wengi siku hizi wamekuwa wanategemea sana wanawake. Na wanawake wameamka, wamekuwa wapambanaji. Yaani mimi nipigane, nihangaike, alafu tena nije nikunyenyekee wewe, nitakutesa babu. Yaani nitakufanya house boy kweli. Mimi? Ah, yes, nitakufanya house boy kweli. Nikiangalia huku nishaga kuumizwa, nimefight, nimepata maisha yangu. Alafu nije nikunyenyekee tena, mimi nakuendesha kiukweli. Kama hujatafuta, labda tuwe wote tunahangaika. Wewe unazo na mimi ninazo. Hapo kutakuwa na heshima. Lakini mimi sina, mimi ninazo afu wewe hauna. Nitakuendesha tu kiukweli kwa mimi hapa.
Mimi kimsingi tu niseme tena, nitatoa na mifano ya Biblia kama miwili hivi. Mfano wa kwanza wanasema wanaume wameambiwa waishi na wanawake kwa akili sana. Sio kwamba unapokuwa umepata pesa basi wewe ndo ujione wewe ndo kichwa. Remember, the Bible still tells you that mwanaume ndo kichwa cha familia. Kwa hiyo mimi kwa mawazo yangu mimi, sio tu kwa mwanamke, ni jinsia zote mbili. Yoyote atakayepata pesa huwa siku zote anajiona yeye. Kuna, na sio kwamba anajiona, inategemea na tabia yake. Tuliwahi kuzungumzia hapa, sio kwamba mtu ukipata pesa ndo unakuwa wewe ndo una majeuri, madharau, unajikuta wewe ndo wewe. Kuna karakta tu lazima zitabadilika. Yani mama akiwa anaonekana kama vile anadharau, anamuona mume wake sijui kitu gani, sio kwamba anapenda kuwa vile. Muda mwingine kuwa na pesa sio amezipata kiurahisi, kahaso kahangaika, ndio maana unamuona akili yake inaonekana kama vile anakudharau, lakini upande mwingine sio kweli. Kwa hiyo mimi my point here ni kwamba mwanamke sio kweli kwamba akiwa na pesa kuzidi mwanaume ndo atakuwa anamdharau mwanaume wake, ama mwanaume ndo atakuwa haheshimiki kwenye nyumba. Hii isichukuliwe wanaume waone kwamba cha msingi hapa mimi nitafute hela, niwe juu yake. Unaweza ukawa juu yake vile vile na bado ukashushwa. Yaani hiyo haijalishi. Unaweza ukawa na magari, unaweza ukawa na mijengo, unaweza ukawa ndio ulimuoa kwa gharama zote, lakini bado akakushusha. Maybe ana elimu kuliko wewe. Kwa hiyo kuna vitu vingi, yani kuna vitu vingi. Cha msingi tu heshima bado izidi kuwepo na isimzuie mwanamke kutokuwa na pesa.
Kuchukua upande wake.
Mwanamke atafute na yeye awe na pesa na uwezo wake. Kesho na kesho kutwa baba kaanguka, mama ana uwezo wa kusimama. Kesho na kesho kutwa mama kaanguka, baba ana uwezo wa kusimama. Kwa hiyo mwanaume I respect the fact kwamba mwanamke anastahili na hana haki zote na yeye kuwa na uwezo anaotaka yeye.
Me I think kwamba Biblia imesema mwanaume ni kichwa cha familia, sio kwa sababu ya maumbile peke yake. Unajua kichwa cha uwezo ukawa kichwa cha familia alafu hautake care familia yako. Then wewe kichwa gani sasa? Yaani wewe umeambiwa ndo kichwa, wewe ndo kiongozi wa familia, sio kwa sababu ya maumbile yako ni mwanaume then you're kichwa cha familia.
Na ndo atakula kwa jasho ameambiwa.
Your kichwa cha familia means you have to take care of your family, inabidi ufanye kazi kwa bidii, inabidi uongoze ile familia. So when it happens kwamba mwanamke ana pesa zaidi ya mwanaume, automatically mwanaume ni kiongozi, unajua eh? Siku zote, yani jinsi tulivyoumbwa, mwanaume anakuwa kiongozi, mwanamke anamsaidia mwanaume kwenye kuongoza. So wanasema kuna kichwa na shingo na mwili, whatever the case.
Yeah.
Sasa hebu imagine shingo inaizidi kichwa.
Nini kinafuata?
Hapo kutoka kwanza shingo yenyewe inataka kuwa kichwa, alafu shingo imeizidi sasa kichwa. Yaani wewe kichwa, mimi nitakuonyesha, pamoja kwamba mimi shingo, nitakuonyesha baba yangu. I have seen wanawake wenye pesa na wana nyodo hatari wakiwa na
Yes.
Balaa.
wanaume ambao hawana pesa.
Hawana kitu.
Yaani Maya amesema ni bora muwe at par, wote mna hela hivi, kwa sababu mwanaume siku zote anatakiwa awe kichwa cha familia, ana take care of the family. Yaani imagine kwamba wewe ni mwanaume uko ndani ya nyumba, alafu mke wako au mwanamke wako ndo ambaye anachakarika huko nje, yani ana hustle hatari, na ndo ambaye ana kipato kikubwa. Kwanza wewe mwenyewe lazima yani confidence itakushuka, hautakuwa na confidence kabisa, kwa sababu unajua so mama anakuja hapa, yani kila kitu ameshatekea.
Utakuwa chini tu.
Sasa mimi nani yangu ni iko wapi? Na of course huwezi ukamwambia kitu, utamwambia nini? Uta make decisions gani kama mwanaume? Hivi una make decisions gani? Eh?
Kama mimi nalipa umeme, mimi nalipa
Unaongea nini?
Kodi,
umeme, nalipa kodi. Let's say nimejenga nyumba mimi, nalipa umeme,
Ada.
watoto shule,
nalipa ada za watoto, nafanya kila kitu ndani. Wewe unakuja na suruali yako tu, una make decisions gani ndani? Yani
utakuwa houseboy
Unajua Boke,
una make decision.
tu.
unajua mapenzi ni upofu eh?
It takes, subiri kwanza, it takes a very strong mwanamke, yani it takes a very special mwanamke ambaye atasema kwamba pamoja na kwamba nafanya haya yote, nimpe huyu mwanaume heshima. Nakwambiaje? Na huyu atakuwa mmoja kati ya 10 mwanne, lakini 9 wote,
Boke, mapenzi ni upofu.
Mama kwenye pesa hamna
achana na mapenzi, 9
Haujapenda Boke.
upofu.
wote nafanya kila kitu ndani. Wewe unakuja ku make decision gani? Eti unasema tumpeleke shule tu watoto hapa. Nitakwambia ada unalipa baba, unalipa ada.
Boke, mapenzi ni upofu, haijalishi kwa hivyo.
Una hivi unajua
Kama mpaka umekuwa naye mwanaume wa aina hivyo tayari msharidhiana, kwa hiyo lazima kila kitu mtaenda sawa.
mkishakuwa ndani mwanne, mkishakuwa ndani kwenye ndoa, ndio mimi nakwambia, mimi hapa, mkishakuwa ndani mwanne, mkishakuwa ndani, mkishakuwa partners, sawa.
Haijalishi Boke wewe una pesa, mwanaume hana pesa. Msharidhiana mko wote, inabidi uishi naye kwa heshima na taadhima.
Wewe unadhani kwamba watoto wanakaa kwenye ndoa ni mapenzi peke yake? Ndoa sio mapenzi peke yake mamangu. Mapenzi hayaendeshi ndoa.
Ndio maana nikakwambia ndio maana nikakwambia kuridhiana. Yaani haijalishi, lakini msharidhiana kuwa pamoja.
Mapenzi hayaendeshi ndoa peke yake. Ndio nakwambiaje, heshima lazima itashuka tu kwa mwanaume ambaye hatimizi majukumu ndani.
Kabisa kabisa, yaani
Huyo
Lazima.
unamdharau
mtu atimizi majukumu kwa kupenda au kwa
Yaani lazima.
tena.
Wewe unanipa mapenzi.
maisha kwenda ndivyo
Ngoja,
Tunaishi na
sivyo?
mimi nimeshuhudia mama mmoja, simtaji, anakaa hapo Mbezi.
mapenzi mwanne. Tunaishi na mapenzi.
Tulienda kwenye shughuli na kina Daisha wale. Tulifika pale, yani yeye ndo ana mkwanja, mume wake hana mkwanja. Tumekaa pale, alipofika ametoka kazini kaingia kwenye vimzunguko vyake vidogo vidogo. Mwanamke anambia pitiza ndani usikae sebuleni, yani kwa amri, alafu mbele ya wageni.
Unajua kuna dharau.
Ah, wewe hajafunda nini wala
Hajafundwa huyo na wazazi wake,
Kuna
hajafundwa nini
hajawekwa chini
dharau.
bwana?
akaambiwa.
Kuna dharau, lakini kuna ku make decisions.
Wow.
Wewe unataka kila siku unataka kula chakula fulani. Hutoi hela ya kununua chakula. You think I'm going to listen to you? Eti unataka wewe hata siku moja hujua kubeba mkate ukasema naleta ndani. Mimi ndo nanunua.
Hata ndizi ya kulia ubwabwa.
Hata siku moja hujasema kwamba eti nalipa kodi au nafanya mimi ndo nalipa kodi alafu unasema nataka tukakae Mbezi. You think nitakusikiliza tukakae Mbezi? Wewe, hey, yani lazima mwanaume kichwa cha familia is not sio maumbile.
Tutaenda kukaa Mbezi, lakini utakuwa house boy.
Unajua Boke, the point hapa ni nini? The point is kwamba sawa, ndio mwanaume huyu pesa hana au pesa anazo. Yule mama alichokizungumza ni kwamba mwanaume hutakiwi kuwa na pesa ndogo, hutakiwi mwanamke akuzidi kiwango.
Hutakiwi kuzidiwa na mwanamke.
Yaani kwamba usiwe na pesa kabisa. Pesa uwe nazo, lakini mwanamke asikuzidi wewe kiwango. Kikubwa ambacho tunazungumzia hapa, huyu mwanaume ambaye unamzungumzia wewe Boke, ni hatimizi majukumu yake, play part yake kwa makusudi ama ni kwa sababu Mwenyezi Mungu hajampatia riziki?
Yaani hata
Either way.
Kuna yule ambaye Mario,
kama Mungu hajampatia.
Either way.
yule ni sawa, lazima umuonyeshe kwamba anatakiwa aishi hivi, lakini kuna mwingine anahitaji kutimiza yale majukumu yake, lakini hana uwezo, hana pesa, Mwenyezi
Either way, mwanne.
Asa kwani kila siku maisha yanavyoenda
Ndo basi
hajaruzukiwa bado.
sasa anatakiwa ajiongeze
atulie.
Either way.
abadilike?
Hajaruzukiwa, anapambana, unamwona kabisa huyu anapambana, lakini kiwango chake cha pesa ni kidogo, hauwezi
Kama namuona anapambana hapo kidogo tutaenda sawa.
Hata apambane.
kumdharau kwa sababu unamwona kabisa huyu mtu wangu anapambana kutafuta, lakini nia anayo ya kusaidia familia,
Sikiliza nikwambie. Hata apambane.
Mwane kafula.
isipokuwa pesa hapati. Sijakula, natoa maoni, tofauti ya kufura na maoni.
Tutakula kwa nia, hatuli kwa nia,
Umefula.
Ushanielewa eh?
hatusomeshi watoto kwa nia, hatukai kwenye nyumba tulipi kodi kwa nia. So wewe kama nia unayo, mimi I don't care nia unayo, mimi at the end of the day lete hiki hapa.
Na unamwona Boke anapambana kabisa, lakini akila anapotegua mtego wake uteguki.
So kila siku nia tu, eti ana nia, namuona tu ana nia tu,
Huyu huwezi kumdharau.
Tunarudi tena kwenye the Bible inasema mwanaume atakula kwa jasho.
anamuona tu ana nia.
Ndio maana anahangaika, unamwona
Anatakiwa akatafute.
Ahangaike.
kabisa ana struggle, mwanaume wangu ana
Ndo hangaike sana.
Na kuna mwanaume, listen, kuna mwanaume ambaye mwanamke unaweza ukawa na hela nyingi kushinda mwanaume na yeye ana hela kidogo, lakini ana make sure kwamba ana take care kwa kila kitu kwa ile
struggle, kama ni bwana wako mume ana struggle, lakini riski inakuja kwa wakati wake.
Kabisa.
ile hela yake alionayo. Huyo utamheshimu.
Yes.
Sawa, lakini sio kwamba mimi na take care kila kitu, wewe una nia tu, una nia tu uko barabarani, una nia tu, una nia tu.
Boke, unamwona mtu ana uwezo wa kukuletea hata kilo 100, lakini leo kakuletea kilo 1, unamuona, unabidi umuheshimu huyo mtu pia.
Yaani mwanne kufanya maamuzi kwa mwanaume ambaye hatimizi majukumu, hafanyi chochote, halipi kitu chochote ni ngumu sana.
Ipo siku atakuwa na kilo 100 atakuletea. Ushanielewa? Basi achana
Huwezi kufanya
Inachosha kwanza, inachosha.
naye kuliko usema muendeshe, basi uachane naye, hujaridhiana naye huyo.
maamuzi. Ndio
Lakini
We mwanne au
maana
mkikaa na mwanaume
unaonekana nayo kwa
hatuchukui
Unafikiri
nyumbani
mkiridhiana,
atakubali kuendeshwa?
umemzidi?
hauwezi jua mapenzi siri ya mtu hiyo hiyo imemzidi au yeye amenizidi.
Mbona huyu hivi?
Mapenzi mkishaamua, haijalishi mimi nina pesa au hujamzidi, utakuwa naye tu, mmeridhiana
Kwa sababu mwanne yeye ameshakuwa kwenye
Utakula
uwezo wake aliokuwa nao.
mahusiano ya namna hayo.
mapenzi shoga yangu.
Ndio maana hapa povu namtoka sana.
Ndio,
Ndio.
Kashaikuwa kwenye mahusiano ya
kwa kweli.
Yaani haijalishi
namna hayo.
Alishahudumia mwanao, ushasema mara mbili matatu ushahudumia wewe.
nimekuwa kwenye mahusiano, ndio maana nikasema
Kashakuwa nayo.
Alishanunua pete mwenyewe na ndio maana
haijalishi nimekuwa kwenye mahusiano, Kwenye mahusiano mwanaume atabakiwa kupewa heshima yake kama mwanaume.
Mwenzetu Wewe.
Naona
Sawa.
Haijalishi wewe una mamilioni ya pesa.
unamwendekeza, ndio unamwendekeza.
Wala hata hatuna tatizo.
Heshima yake utampa.
Ndio unamwendekeza.
Basi hauachiki mama, hauachiki.
Hatutaki.
Kumweleza nini?
Ah, ndio unamwendekeza, unampa kila kitu.
Sisi mwanne, wewe endelea na hayo mambo.
Nimekwambiaje?
Nimeshakulilea.
Huyo mwanaume unamuona kabisa anaisha tofauti mwanaume anayekaa
Mambo yako endelea nayo.
Mi point yangu nishaisema, ishakaa hapo.
tu afanye kazi. Namzungumzia mwanamume ambaye ana struggle lakini
Basi.
Mama
riziki yake bado
Basi basi basi.
basi, mama
hajamjalia kupata kama wewe.
Basi basi basi.
basi, mama basi, hatutaki.
Boke umeamsha mizimu.
Riziki zipo kwa viwango.
Mama basi, hatutaki. Tumeshakusikia na sisi hatutaki.
Nasemaje Boke, riziki zipo kwa viwango.
Basi shoga
Basi maoni yako
Kiwango chako wewe tofauti
yangu.
tutumie kupitia
na Najma, tofauti na mimi.
Basi tutumie maoni yako, tutumie maoni yako.
facebook.com/eatv.tv, akaunti yetu ya
Tutumie maoni yako.
Watu wanapigana.
Dadas EATV, Dadas TV Show, naomba tutumie. Ni kweli mwanamke akiwa na hela kumzidi mwanaume heshima inashuka? Tunaenda mapumziko, lakini kumbuka kwamba soga yetu hii ya kwanza inaletwa kwenu kwa hisani kubwa kabisa ya Grace Products. Hawa ni watengenezaji wa vipodozi vya asili, wanatumia mazao ya nyuki pamoja na mafuta ya asili, lakini na matunda. Na kikubwa zaidi ni kwamba unaweza ukawafuatilia Instagram akaunti yao pamoja na Facebook yenyewe ni Grace Products, Grace Vipodozi, sorry. Lakini kwa YouTube ni Grace Asili Yangu. Ingia huku, ingia YouTube sasa hivi. Dada zikisha, lakini ingia YouTube Grace Asili Yangu, unaweza ukaangalia videos mbalimbali kujua kwa products zao nyingi ambazo wanatengeneza. Wanatumia vitu vya asili kabisa kwa ajili ya uso wako, labda kwa ajili ya nywele zako, lakini kwa ajili ya meno yako pia wana dawa za meno kwa ajili ya watu wazima pamoja na watoto. Hawa ni Grace Products. Pia unaweza ukawapigia simu 0758 999993 au 0782 805777. Tunaenda mapumziko, tuko bado na soga, ndo ya pili inafuata.
Soga imedhaminiwa na Grace Products.
Zoazoa is the way to go.